Kwa kuwapanga vyema wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini vile vile kwa kuthamini na kujali utu wa mtu. Ndugu waandishi wa habari, dhamira Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni njema na ni dhamira ambayo kama chama tulipokea kwa mikono miwili kwa kuona sasa wenzetu wafanya biashara ndogo ndogo Mheshimiwa Rais amewajali na kuwathamini na kutoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hizo katika maeneo rafiki. Kutokana na masuala hayo muhimu niliyoyazungumza, CCM kinapenda kutoa kauli ifuatayo. Namba 1, marufuku ya waendesha ama watumiaji bodaboda na bajaji kutofika au kufanya shughuli zao katika jiji la Dar es Salaam si muafaka. Imetolewa bila kuzingatia taratibu za msingi zinazopaswa kufanya uamuzi unaogusa maslahi ya wananchi. Hivyo chama kimeagiza na kuelekezwa isitishwe mara moja operation hiyo. Mamlaka za kiserikali mkoa wa Dar es Salaam zinazohusisha viongozi na watendaji wa serikali, vyombo vya dola na mamlaka zingine zenye majukumu ya kusimamia swala la usafiri na usafirishaji maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wadau wengine katika sekta hiyo zikutane kwa haraka iwezekanavyo ili kuangalia iwapo kuna changamoto zozote zimejitokeza ili zijadiliwe na kupata ufumbuzi wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ama ufumbuzi wa kudumu ili kutokuathiri na kubughudhi ustawi wa shughuli za makundi ya watu wanaohusika. Chama kinasisitiza kuwa kwa kuzingatia umuhimu wa swala hili kitafuatilia na kuhakikisha kwamba utekelezaji huu unafanyika kwa mafanikio makubwa. Kupitia taarifa hii, chama kinaelekeza kuwa amri au maagizo yoyote yanayogusa maslahi na ajenda za wananchi ambazo CCM iliahidi kuzisimamia kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 yanapaswa kutolewa kwa umma ama na mamlaka za kamati za ulinzi na usalama kiserikali katika mikoa, wilaya, baada ya masuala hayo kujadiliwa na kufanyiwa maamuzi katika vikao husika. Pia ni muhimu kufanya mawasiliano na mashauriano na wadau kwenye nyanja husika. Wote mtakumbuka kwamba katika siku za karibuni kumeibuka kama mashindano ya kutoa matamko na kutoa maelekezo ambayo hayafuati taratibu ama miongozo ya kiserikali. Chama kinaonya kuhusu utaratibu unaoanza kuibuka wa mtu au watu kujichukulia mamlaka ya kutoa kauli au maagizo au amri ambazo hazitokani na maamuzi ya vikao ambavyo vimewekewa utaratibu wa kisheria kulingana na uendeshaji na utendaji kazi wa mamlaka za kamati ya ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, hali ambayo inaibua sintofahamu na hata chuki katika jamii yetu. Chama kinawakumbusha viongozi na watendaji wa serikali kuwa uamuzi wa serikali uliotangazwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kuwapanga na kuwahamisha wamachinga uliwekewa msisitizo na kuhakikisha maeneo yanayopangwa ama kuhamishwa yanakuwa yameandaliwa, kuwekewa miundombinu rafiki kwa ajili ya shughuli za machinga na wateja wao kuendelea bila ya kukwamisha fursa za kujitafutia kipato na maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla. Mfano, jana pale Mbezi Kimara, maeneo ya jioni, kuna watu walikuwa wanapita na vipaza sauti vyao wakiwataka wafanya biashara ndogo ndogo wahame. Tulikuwa tunajiuliza, saa 12 jioni unapita na kipaza sauti unamwambia mfanya biashara ndogo ndogo ahame, anakwenda wapi? Umemwandalia mazingira gani? Lakini mtaji wake na biashara yake inakwenda wapi? Tulifuatilia kwa kina, tulikuta kwamba walio wengi wamechukua mitaji yao na kurudisha majumbani kwao wakitafakari watafanya nini, jambo ambalo kiubinadamu halikuwa jambo zuri. Lakini hata wale ambao wamepatiwa nafasi pale katika stendi ya Magufuli, stendi ile imejaa na walio wengi wanatangatanga, hawajui hatima zao. Chama cha Mapinduzi kinawaelekeza Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote wenye mamlaka zinazohusika katika kusimamia maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wahakikishe kwamba wanafanya jambo hili kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Nataka nichukue fursa hii nimpongeze kwa dhati kabisa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mongella, amefanya kazi nzuri sana. Nadhani kuna haja ya kujifunza kilichofanywa Arusha na maeneo mengine, zoezi hili liweze kufanyika kwa ufanisi zaidi. Kama ambavyo nimesema, chama tunaendelea kuwakumbusha viongozi wote waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kufuatilia kwa karibu utekelezaji na uamuzi huo wa kisera uliofanywa na serikali, chama kinaelekeza kwamba kitendo cha kuwahamisha machinga bila ya kuandalia maeneo mbadala ambayo yameboreshwa kwa kuwekewa miundombinu kwa ajili ya shughuli zao ni marufuku na hakikubaliki. Na kwenye hili chama kitasimamia ipasavyo, na kwenye hili chama kinazikumbusha kamati za siasa za mikoa na kamati za siasa za wilaya kwamba kwenye jambo hili, kama ambavyo tumelizungumza kwenye ilani, chama kina maslahi mapana. Tunawakumbusha wenzetu wa ngazi nilizozitaja kusimamia maslahi ya chama. Lakini vile vile mtakumbuka kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni wajumbe halali wa kamati za siasa za mikoa na ni wajumbe halali wa kamati za siasa za wilaya. Maelekezo ya chama, jambo hili limebeba maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Maamuzi na maelekezo hayo ni vyema mashauriano yakafanyika baina ya chama na serikali za mikoa ili wote kwa pamoja ni wadau muhimu kuweza kufanikisha jambo hili kwa mafanikio makubwa. Kamati za siasa za mikoa, kamati za siasa za wilaya kuanzia sasa zitakazozembea na ikaonekana kwamba kwenye wilaya zao, kwenye mikoa yao jambo hili limekuwa likilegalega na haliendi kwa mafanikio kama ambavyo mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza, kamati hizo zitawajibika kwa kushindwa kulinda na kutetea maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Chama kinasisitiza kuwa kinafuatilia kwa ukaribu sana zoezi hili maeneo mbalimbali nchi nzima. Katu hakitakubali wala kuachia liendeshwe kinyume na maamuzi na maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM haitasita kuanzisha hoja au ajenda ya kuhakikisha wote wanaokiuka maelekezo ya namna ya kuwapanga wamachinga wanaondolewa katika nafasi zao kuliko kuwaacha wakizalisha athari hasi katika jamii. Hapa naomba nirejee. Chama cha Mapinduzi kinasisitiza kuwa kinafuatilia kwa ukaribu zoezi hili linaloendelea nchi nzima, maeneo mbalimbali nchini, na katu hakitakubali wala kuachiwa zoezi hili liendeshwe kinyume na ilivyoagizwa na maamuzi ama na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Chama cha Mapinduzi hakitasita kuanzisha hoja au ajenda ya kuhakikisha wote wanaokiuka maelekezo ya namna ya kuwapanga wamachinga wanaondolewa katika nafasi zao kuliko kuacha wakizalisha athari hasi katika jamii. Huo ndio msimamo wa chama. Nimesema tumefuatilia, tumejiridhisha, na sasa chama kinachukua nafasi yake. Hiki ndicho chama ambacho kinaunda dola, na hiki ndicho chama ambacho kilibeba dhamana kwa wananchi. Niwahakikishie Watanzania na niwahakikishie kundi hili ambalo nimeliainisha, chama kiko pamoja na wao na chama kitaendelea kusimama pamoja na wao, na bado tunaendelea kuwanasihi waendelee kutii sheria bila shuruti kama ambavyo wamefanya. Leo tunasimama upande wao kwa sababu tumeona namna gani ambavyo wamekuwa na utayari na wamepokea vyema kauli ya Mheshimiwa Rais. Hivyo Kazi iliyobaki ni kazi ya wenzetu waliopewa dhamana katika serikali. Niseme tu haya niliyoyasema si kwa ajili ya mkoa mmoja, niliyoyasema hapa ni kwa ajili ya mikoa yote na wilaya zote. Kuanzia sasa Chama cha Mapinduzi kinafuatilia hatua kwa hatua, lakini haya niliyoyasema ni maagizo ambayo yameshushwa kupitia ofisi ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo kwa ngazi zote za chama, mkoa pamoja na wilaya na ngazi za chini, kuhakikisha kwamba wanasimama na kulinda maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi, nawashukuru, mbarikiwe sana. Maswali? Naam.
Mimi naitwa Goodluck na natoka EFM. Tunafahamu umesema kuna baadhi ya dosari kwenye mikoa ikiwemo Dar es Salaam, na Dar es Salaam ilitoa siku 12 kwa wamachinga ambao bado hawajatoka maeneo katikati ya miji na zile sehemu ambazo sio rasmi kuondoka. Je, kama Chama cha Mapinduzi, siku 12 zimeisha na umesema jana Mbezi Luis, I mean Mbezi kule umeshuhudia wakipita wakiambiwa saa 12 waondoke. Ipi kauli ya Chama cha Mapinduzi kwa wafanyabiashara ambao siku 12 zimeisha na hawajaondoka? Pia umezungumza mkoa kama Dar es Salaam. Kwa mikoa gani mingine ambayo Chama cha Mapinduzi hakijaridhishwa na mwenendo wa zoezi la machinga?
Naam.
Mimi mwenezi na maswali mawili. Nitakuuliza pia maswali ya kisera kwa sababu wewe unasimamia masuala ya sera kwenye chama. Hili swala la machinga ilikuwa ni sera ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba wamachinga hawa wanafanya kazi zao kama ambavyo umeeleza hapa, lakini ndani ya miezi 6 tu baada ya uongozi kubadilika imekuja sera mpya kutaka kuwahamisha machinga, na kama mwenyewe ulivyosema watu hawa wamehamishwa katika mazingira ambayo ni hashi. Kwa hiyo swali langu mimi kwako, hawa watu ambao wamewaletea madhila hawa wafanyabiashara, sababu ninyi mliwaaminisha hawa machinga kwamba wako salama, wakachukua mikopo kwenye baadhi ya taasisi za fedha. Sasa leo tunaona wanavunjiwa vibanda, wanaondolewa mjini bila kujua kwamba hawa watu wana mikopo. Je, kuna utaratibu wowote ule kwanza wa kuwawajibisha hawa watu walioleta hii dhahama? Lakini je, kuna utaratibu wowote wa kuzungumza na taasisi za kifedha kuhakikisha kwamba hawa watu kwa haya wanayopitia, taasisi za kifedha pia ziweza kuangalia utaratibu wa kuwapa labda kama ni muda wa kuongeza katika kulipa haya mikopo yao? Asante.
Ndugu mwenezi, naitwa Chalela natoka UTC. Mimi swali langu, adhima ya kuhamisha maeneo yasiyoruhusiwa, lakini kuna baadhi ya watu wamehamishwa kupeleka masokoni. Mtengeneza saa shushaini anaenda soko kama machinga. Sidhani kama kuna mtu anaweza akatoka hapa, mimi nitoke hapa niende Kabulashi shushaini machinga alafu niende kwangu. Wakati napita mjini ambapo walikuwa na utaratibu na meza ndogo, lakini wameambiwa waondoke, lakini sijajua hii ni kweli, kwa sababu muda mwingine unaweza kaa watu wengine hawawezi kutatua kama kuendesha labda shushaini nani saluni maeneo ya barabarani hairuhusiwi, lakini watengeneza saa shushaini nao wameambiwa waende masokoni. Hebu labda mngeangalia mfumo hata ile hamisha, sio kila mtu anaweza akaenda kule, kwa maana kuna wengine hazihusiani biashara na wale wa kule.
Naam, tunamalizia.
Naitwa Suleiman Msuya, pia raia mwema. Mwenezi, nilikuwa nataka kufahamu maeneo mawili. Moja, umezungumzia kwamba ambayo ameuliza Bwana John hapa kwanza, hii hali ilitokana kutokana na serikali hii ya CCM ya kwamba wao huru kufanya sehemu yoyote. Sasa serikali hii inawaambia waende sehemu fulani. Je, unaamini sasa kumefika wakati wa kuwepo kwa muongozo wa kisera ambao uko rasmi, sio utashi wa mtu? Kwa sababu kinachoonekana hapa ni kuna utashi wa watu, kila mtu akipewa nafasi anakuja na utashi wake. Je, unaona sasa kuna haja ya kutoka huko na ulizungumze wazi kabisa kwamba hili ndio inaleta hizi changamoto, kwamba Utaratibu au sheria na sera zetu zinasema hakuna ruhusa kuwepo, kwa sababu inawezekana ile kwa sababu utashi. Lakini la pili, labda mna takwimu ni wamachinga wa Tanzania wako wangapi? Hao watu wanaitwa labda kama chama tawala, mna hizi taarifa kwamba wako wangapi? Lakini mwisho kabisa kuna watu wanaoitwa wafanyabiashara wenye leseni. Kwa utafiti wangu mimi naamini kwamba wao ndio wanafurahia waondolewe hao watu wanaoitwa wamachinga wamekuja maduka yao ili wauze, lakini hata serikali itapata kodi ya kupitia, kwa sababu wale watu walikuwa wana, labda mna takwimu kwamba kupitia wamachinga kuwepo kwa maeneo ya biashara za wengine, yani nje ya biashara ya mtu mwingine, serikali ilikuwa inapoteza kiasi gani?
Asante, niwashukuru, lakini nadhani karibia masuala yote yanaoana na jibu lake ni moja tu, kwamba Chama cha Mapinduzi kwanza kinawatambua uwepo wa kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu kama wamachinga, na si wamachinga tu. Chama cha Mapinduzi kinatambua makundi yote, na ndio maana nimesema vizuri sana. Kwa hiyo hata swala la Bwana Ben limejibika vizuri sana kwenye maelezo yangu. Ameuliza kwamba ni sera ya awamu ya tano. Sisi tumeahidi kwenye ilani 2025, na nimesema vizuri kabisa kifungu namba 8F, kifungu namba 9F, kifungu namba 32F, namna gani ambavyo katika kipindi cha miaka mitano chama kitasimamia na kuwaratibu vyema hayo makundi ambayo nimeainisha, wakiwemo machinga, mamalishe, bodaboda. Na ndio maana leo nimekuja kwenu kuja kutetea maelekezo na msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hiyo haitoshi, hii ni ilani, lakini tumezungumza kwenye mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha 2030, kwa maana ya kwamba hii sio sera tu labda ya kusema kwamba serikali ya awamu ya tano. Hapana, hili jambo lipo kwenye ukurasa wa 105 ibara ndogo ya F. Tumezungumzia namna ya kuimarisha maeneo haya ambayo vijana wamekuwa wakijiajiri, lakini wakati huo huo vijana wamekuwa wakipata fursa ya kujiendeleza, kupata riski zao za kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezungumzwa katika mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2030. Kwa hiyo hili niseme tu kwamba sio swala la awamu ya tano. Hili ni jambo mtambuka, na kama chama tunakwenda nalo na tunalisimamia kwa nguvu zote. Lakini sera, wakati serikali wakijipanga kujiweka vizuri zaidi, mimi niseme tu sera kwanza ni kuwapanga na kuwaweka sehemu sahihi, ndio jambo la msingi. Lakini hata hizo takwimu, taarifa nilizonazo tayari utafiti umeanza kufanyika ili kupata takwimu kamili za hawa vijana ambao wamejiwekeza, sababu unapotafuta takwimu hii hutakiwi kufanya kwa zimamoto kama ambavyo jambo hili la kuondoa kwenye maeneo, baadhi ya maeneo limefanywa kwa zimamoto. Lazima kuwe na utulivu ili zipatikane takwimu ambazo ni sahihi, zitasaidia kwenye kupanga mipango endelevu. Mimi nashukuru Mungu kwa maelekezo ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo, nimekutana na kundi hili la Wamachinga, viongozi wakuu wa Wamachinga, nimekutana nao wiki moja iliyopita, na tumezungumza mambo kadhaa, tumepanga mambo kadhaa, na wameelezea utayari wao wa kushirikiana na serikali, lakini utayari wao wa kupokea maelekezo haya ya rais. Jambo hili lina mambo mengi sana. Hata wao walieleza changamoto kadhaa, na kwa upande wao walionyesha kwamba kwa njia moja ama nyingine ziko changamoto, endapo watapangwa sehemu sahihi, wakaekewa miundombinu rafiki, wanaweza wakafanya biashara vizuri sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sera kwanza ni kuwapanga na kuwaweka sehemu sahihi. Wakati huo huo sasa wenzetu wa serikali na wao wataona namna gani ambavyo wanajipanga vizuri zaidi. Swala jingine lilikuwa ni nini kauli ya chama? Kauli ya chama nadhani nimeshaitoa na msimamo wa chama nimeshautoa, na sikutoa msimamo huu kwa serikali tu, lakini nimetoa msimamo huu na kwa Chama cha Mapinduzi, kuambia viongozi wenzetu waliopewa dhamana, nao wananisikia saizi, waliopewa dhamana katika ngazi za mikoa na wilaya. Baada ya kwamba haya yanaendelea, wao wakawa sehemu ya kulalamika na sehemu ya manunguniko. Wao wamepewa nguvu na katiba ya chama kwenye kusimamia uratibu na uendeshaji wa shughuli za kila siku, lakini kwenye kuisimamia serikali lazima watimize wajibu wao. Wajibu wao wa kwanza ni kulinda maslahi mapana ya chama. Maslahi mapana ya chama ni kuhakikisha kwamba chama kinabaki salama. Ili kibaki salama, lazima ambao wametupa ridhaa waonyeshe kuridhika na hatua mbalimbali ambazo zinachukuliwa ambazo zitakuwa zimebeba maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo hizo kamati za siasa za mikoa, kamati za siasa za wilaya zitawajibika kwenye mikoa yao endapo mambo haya yatakwenda kama yanavyokwenda sasa hivi. Yawezekana tulikuwa hatujazinduana, lakini leo tunazinduana kwamba wana jukumu la msingi la kusimamia ilani, lakini wana jukumu la msingi la kulinda maslahi mapana ya chama. Na mimi nichukue fursa hii nimshukuru na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambie katika kipindi kifupi kabisa chama hiki kimepata heshima kubwa sana. Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu ambaye anapokea ushauri, ni mtu ambaye amekuwa yuko karibu mno na viongozi wa chama ili kuona namna gani ambavyo tunakwenda kwa ufanisi zaidi. Na ndio maana nimesema endapo kuanzia leo viongozi wote wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na viongozi wengine waliopewa dhamana ya kusimamia, endapo hawatasimamia vyema maagizo haya na maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais na chama kikajiridhisha, Chama cha Mapinduzi hakitasita kuzishauri mamlaka za uteuzi kuona namna ambavyo inafaa ili kupata watu ambao wataheshimu maelekezo, kupata watu ambao wataheshimu miongozo inayotolewa na serikali lakini inayotolewa na chama. Na umezungumza vizuri sana, tutachukua hatua gani? Nadhani hili swala limejibika vizuri sana. Hatua tutakazochukua ndio hizo. Sisi kwa mamlaka yetu pako pahala tunatakiwa kuwasilisha ushauri wetu na mapendekezo yetu. Kwa hiyo hatua za kwanza ni hizo za kuhakikisha kwamba tunasimamia, na tukiona watu imefika pahala basi chama kitashauri vile ambavyo inafaa. Mwisho nichukue fursa hii, mwisho lakini si kwa umuhimu, nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza sana Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Kama mlivyoona kwenye mitandao ya kijamii, juzi nilifanya ziara katika bodi ya mikopo baada ya kujitokeza kwa changamoto mbalimbali za upatikanaji wa mikopo kwa mwaka huu wa fedha 21/22. Nilipata fursa ya kubadilishana nao mawazo, lakini nilipata fursa ya kuwasilisha ushauri wa chama katika hilo ambalo tunalisema kwamba chama kazi yake ni kushauri kwenye mamlaka za serikali. Baada ya ziara ile ya bodi ya mikopo, nilipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Ndalichako, naye pia alishauriana na chama. Lakini kipekee nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo na maagizo kwamba bodi ile waliahidi kwamba watatoa mikopo ya ziada kwa wanafunzi 9,000. Hadi jana wametoa mikopo kwa wanafunzi 5,003. Tunawashukuru sana kwa hatua hizo. Ni matumaini yetu kwamba wataendelea kupokea ushauri wa chama na wadau wengine. Lakini katika jambo la faraja, tuliwashauri wenzetu wa bodi ya mikopo kufungua dirisha la kupokea maoni ya wadau, kufungua dirisha la kupokea changamoto za hao ambao wanawapatia huduma. Niwaambie tu kwa taarifa nilizonazo mpaka jana, bodi ya mikopo imeshafungua dirisha kwa ajili ya kupokea changamoto na maoni, kwa lugha ya kitaalamu wanaita customer care, wale ambao wanatoa huduma za kuwahudumia walengwa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Nilikuwa ninasisitiza juu ya jambo la ushauri na mamlaka na nguvu za Chama cha Mapinduzi. Hiki ndiyo chama ambacho kimeshika dola. Chama kimeshika hatamu. Lazima hatamu za uongozi za CCM zionekane. Nawashukuru, mbarikiwe sana.
Kaka Shaka, kidogo hapo kwenye bodi ya mikopo.
Naam.
Umesema umeshauriana na bodi ya mikopo. Lakini sisi tunachojua, of course labda kama sio utatusaidia. Tatizo la bodi ya mikopo ni bajeti. Sasa wewe kama katibu mwenezi wa chama umekwenda pale, naamini walikupa hiyo Hiyo changamoto. Tunataka kujua ushauri sasa wa chama kwenda kwenye serikali kuhakikisha kwamba serikali inaiongezea fedha bodi ya mikopo, kwa sababu hata kama ukienda pale kama hawana fedha matatizo yatakuwa ni yale yale. Nini sasa wajibu wa serikali kuhusiana na swala la bodi ya mikopo kuwa na fedha kidogo?
Alafu kaka, na mimi na dogo hapa. Kwanza nimpongeze Rais mwenyekiti wa chama chenu kwa jitihada ambazo anachukua katika kuhakikisha machinga wanakaa maeneo salama. Lakini nataka nipate msimamo wa chama. Vile vitambulisho vya machinga vimefika mwisho ama la? Na kama vimefika mwisho, nini kinafuata? Asante.
Niwashukuru John, swala hili liko jepesi mno ndugu yangu. Bajeti ya awali ilikuwa ni bilioni 466, bilioni 464 kama sikosei. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani ndani ya kipindi cha miezi 6 ameongeza bajeti kutoka milioni 446 mpaka bilioni 570. Hizo zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba anakwamua huo mkwamo. Lakini nimezungumza vizuri juzi, nimekwenda bodi, tumepata nafasi ya kuzungumza kwa faragha kabisa, na nimekwambieni mafanikio ya ziara yangu jana tu, wanafunzi 503 wamenufaika na hiyo nyongeza nyingine. Mimi nadhani hakuna wakati ambao tumekuwa na serikali sikivu kama wakati huu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nilitoka kwa niaba ya katibu mkuu baada ya kupewa maelekezo, nikaueleza umma changamoto, lakini Mheshimiwa Rais kabla ya kwenda safari ya mbali amefanya maamuzi na mafanikio yameonekana. Haya ni mafanikio makubwa. Tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa lile ambalo nimesema, ni rais msikivu, ni rais ambaye anapokea ushauri, ni rais ambaye maridhawa kwa wananchi wake anaoongoza. Kilio hichi kilikuwa ni kikubwa. Nataka niwaambie ukweli, tokea jana nimekuwa nikipokea simu za shukurani kutoka kwa vijana wengine hata siwajui, lakini kila mmoja anashukuru kwa namna ambavyo ameweza kunufaika na fursa hii, tofauti na vilio vya awali. Tulikuwa tukipokea message nyingi, simu nyingi, na bado tunawaambia kwamba bado wana nafasi wale ambao hawakunufaika katika hichi ambacho mimi nimeahidiwa kwamba wanafunzi 9,000 katika hiyo nyongeza wataweza kunufaika, lakini bado nasisitiza wale ambao hawatapata hiyo fursa wana nafasi ya kukata rufaa. Na bahati nzuri lazima Watanzania wajue kuna watu wakina mama fulani nimewapenda sana, wamenipigia simu wananiambia namna gani ambavyo wao wenyewe walikosea kwenye kujaza fomu, wakitaka chama kiwasaidie. Nao pia tumewasaidia, tumewambia kateni rufaa, pelekeni rufaa zenu, na bodi wamesema yako makosa mengine wao kama binadamu na wao pia wanayazingatia na wapatia hiyo fursa. Niwahakikishie Watanzania, Rais Samia ana nia njema, lakini Rais Samia ana dhamira ya dhati ya kuwasaidia wananchi anaowaongoza. Tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kusimama naye pamoja, lakini kubwa kuliko yote tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu ampe nguvu, Mwenyezi Mungu ampe afya, ili alivushe taifa hili na kulipeleka pale ambapo kama Watanzania tuliobeba matumaini dhidi yake tunahitaji kuliona siku moja tumefikia hapo. Nawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naam, swala la
Vitambulisho vya machinga vya 20,000 20.
vitambulisho vya wamachinga vya 20,000 20,000 nalo pia ni miongoni ambalo tuko mezani na taasisi zinazohusika. Tumekuwa na mazungumzo na Waziri Ummy Mwalimu. Mara baada ya mazungumzo yetu atakapokamilika, tutakuja kwenu, tutawaambia upi mpango wa serikali na yepi maelekezo ya chama. Nawashukuru sana, muwe na mchana mwema.